Tumeamua kumtembelea mama yetu Mama Hassani. Tupo nyumbani kwa Mama Hassani. Huu mji unaoona ndio mji anaoishi Mama Hassani, ndio mji wenye matukio makubwa sana hapa mjini. Kama unasikia kuna habari na tendi sana mtaani, ni hapa. Na leo tumeamua kumfanyia surprise huyu mama yetu. Kuna tukio kubwa sana kalifanya hapa mtaani, kama ulivyosikia, alikuwa anapambana kumtoa mwanae kafara. Sasa hatujui kama imefanikiwa au vipi.
Nani?
Odi.
Nani?
Sisi ndugu zako bana, sisi vijana wako Mama Hassani.
Vijana gani? Vijana wapi?
Sisi vijana wako Mama Hassani, naomba ufungue kidogo.
Nasumbua sasa.
Mama Hassani. Kamo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Bana mtazamaji, hapa ndipo nyumbani kwa mama yetu Mama Hassani bana. Leo tumekuja tumemfanyia surprise, unavyoona ye mwenyewe ameshukwa na mshangao kwa sababu ni tumemfanyia kama surprise.
Mbona asubuhi asubuhi kwangu?
Hapana mama yetu, samahani kidogo, tunajua tumekukatisha. Tunaomba kidogo tuweze kuingia ndani tupige story na wewe, hata tuongee maneno mawili matatu mama yetu.
Ndani kwangu hamwezi kuingia, naona mambo mazito sana nafanya.
Tunaelewa, tumeona kweli upo ndani na upo nyumbani, haturuhusiwi kuingia hata mara moja kidogo tuongee maneno mawili matatu, hata tutumie hata dakika mbili. Tunaongea kidogo, tunapiga nawe story, tunaondoka tu mama yetu.
Yaani hapa kwanza unatakiwa ufanye haraka haraka na huruhusiwi kuingia ndani, kuna mambo mazito unafanya.
Bana mtazamaji, tunaenda kuongea na mama yetu Mama Hassani.
Kwa kama mnaweza tukae hapo nje, lakini ndani kwangu marufuku.
Haturuhusiwi kuingia ndani.
Hapana.
Bana, basi sawa mama yetu, twende tukapiga story na wewe kidogo. Mtazamaji, huyo ndio mama yetu Mama Hassani. Leo tupo nyumbani kwake na unavyoona ni surprise tumemfanyia. Tunaenda kuongea naye mawili matatu kuhusu yale matukio na yale mambo aliyoyafanya. Hatujui nini mwelekeo, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukujuza nini kinachoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante.